Kalamu zenyewe zimeanza kuisha. Hatima yako ndiyo vita yako. Hiyo ndiyo somo ambalo tunajifunza. Sasa tumeona kwamba kwenye kitabu cha Yeremia Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa. Kwa ajili ya nini? Kuna kitu ambacho unatakiwa utimize kwenye maisha yako. Unapoona mtu amezaliwa, mtoto amezaliwa, amekuja kwa makusudi fulani. Sasa unaweza ukamwona mtu anafanya jambo, unajiuliza mbona huyu mtu yuko hivi? Mbona huyu mtu kwenye hili eneo yuko vizuri, ana perform vizuri, ndiyo nyota yake iko pale, ndiyo hatima yake iko pale. Unamwona mtu anafanya jambo, ana perform vizuri kwenye lile eneo, yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwona mtu kama nani? Kama nani? Kama Ronaldo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wachezaji na wafuatiliaji wa mpira, Ronaldo si mchezaji maarufu duniani. Ronaldo ndiyo kazi yake, na amekuja duniani, hatima yake ni hiyo. Amekuja kwa ajili ya hilo. Kwa kila mtu ambaye amekuja duniani, amekuja kutimiza kusudi fulani. Sasa kusudi lako linaweza kuwa ni hili, na hatuwezi tukafanana makusudi. Na wakati mwingine tukiwa hatujafikia kusudi letu au hatima zetu, tunakuwa na mambo humu katikati tunaendelea nayo, tunakuwa nayo. Unajikuta huyo labda unakuwa ni unafanya biashara, kumbe kwenye biashara sio hatima yako. Mwingine unakuta ni mwalimu, kumbe hatima yako sio walimu. Hujaletwa duniani kuwa mwalimu, ila kwa sababu hujafikia hatima yako, humu kuna mazagazaga mengine unakumbana nayo, unatafuta maisha, unaona jamani, hapa mambo hayataenda, unakwenda shule, unatoka unaenda chuo, unatoka unaenda unaajiriwa. Kumbe hatima yako sio kuajiriwa wala sio kufanya kazi, hatima yako ni kitu fulani. Kuna mwingine hatima yake anaweza kuwa ni mwalimu, hatima yake sio mwalimu, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yake sio mwalimu, ni nabii. Hatima yake sio mwalimu, ni mtume. Hatima yake sio mwalimu, ni kiongozi fulani. Kwa mfano, si tunafahamu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kila mtu anamjua, alikuwa mwalimu. Lakini kitu gani kimemfanya akafahamika zaidi? Uraisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo kule akiwa mwalimu kabla hajawa rais. Hatima yake ilikuwa ni lazima awe rais, ndiyo mwisho wake, na baada ya hapo atakuwa ametimiza kusudi lake la kuja duniani. Tena sio rais, ni kiongozi, baba wa nchi. Anaifanya nchi, anaizaa. Kuna mtu ambaye unamwona yuko mahali atazaa kampuni. Unamwona mtu amesimama mahali anazaa kampuni, biashara kubwa, ndiyo hatima yake. Wewe na wewe leo Mungu akupe hatima yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe hatima yako kwa jina la Yesu. Vile ulivyo, kuna kitu umeletwa kutenda. Usijidharau vile ulivyo, usione unavyoishi kaona mimi kama vile nyumbani, hata nyumbani kwetu sisi hata hawana uwezo, si, hata sisi tumezaliwa tunakula nini? Kule kwetu kuna ndizi, alafu kuna ndizi zile kali zinazotengeneza pombe, ukiipika unakuta ni chungu. Sasa kipindi fulani unakuta hatuna chakula, zile ndizi zote tamu zimeisha, unaanza kukata ile ya pombe ile, unamenya, unapika, mnakula mpaka mnafumba macho kwa sababu ya ule uchungu na ule ukakasi, lakini mnakula. Mambo ukiona vile ulivyo wewe na nyumbani kwenu na familia yenu, usiwazi utaishia hapo. Wewe utakuwa mkombozi wa familia siku zijazo. Amen, amen. Mungu anaweza kamwinua mtu mmoja kwenye familia akawa ni nyota kwenye hiyo familia na akawa ndiye mkombozi wa familia nzima. Leo Mungu akufanye kuwa nyota kwa jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa nyota kwa jina la Yesu. Mungu anasema kabla sijakuumba nilikujua. Manake mimi kabla sijazaliwa, kabla sijaumbwa kwenye tumbo la mama, nilikuwa najulikana. Nitakuwa hapa, nitafanya kazi hii, nitahubiri Injili, nitaanzia ualimu, nitatoka, nitakwenda mpaka ninakotakiwa kwenda. Na kule ninakokwenda ni mbali na kumesheheni mambo mazuri yajayo.
Ukiniangalia leo unawaza kwamba ni hapa. Hapana, mimi sio wa hapa. Mimi ni mtu ambaye nimekuja kwa kusudi maalum, natakiwa niende mahali, na wewe uende mahali unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Sasa ukizaliwa mbinguni na ulimwengu wa roho wanajua huyu amezaliwa ni nyota. Sasa ukiwa nyota, vita yako inakuwa kubwa zaidi kwa sababu ya nyota yako. Ukiwa nyota, kwa mfano, wewe umezaliwa kwenye familia, wewe ni nyota kwenye familia, wewe ndiye mkombozi wa familia. Matatizo utakayokutana nayo ni mengi kuliko watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwetu tumezaliwa watoto 12 na mimi ni mtoto wa 8. Mimi ni mtoto wa saba. Mimi ni mtoto wa saba. Kwa baba ni mtoto wa 10, kwa mama ni mtoto wa 7. Kwa hiyo tumezaliwa tulioko hai tuko 12. Tuko 12. Bahati mbaya sana baba yangu alikuwa polygamous. Polygamous kwa maana kwamba alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Sasa wale ambao mna wazazi ambao wanawake zaidi ya mmoja, mnatakiwa mpinge hiyo roho, vinginevyo mnaweza mkaangukia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa na wake wawili, kwa hiyo kwa wote wawili huku kuna 6 na huku kuna 6, jumla tuko 12. Kwa hiyo mimi nikiwa wa 7, lakini nikiangalia watoto wote 12 waliozaliwa, aliyekuwa na shida na matatizo kuliko wote ni mimi. Mimi nimeugua miaka kama 3 siendi shule. Nimeanza shule tu nikaanza kuugua miaka kama 3. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji nikakaa miezi 3. Kwa hiyo Mungu, wakati na miaka kama 5 nikaugua ugonjwa wa uvimbe. Nikawa na uvimbe, nikapelekwa sana mtoto mdogo. Nikapelekwa hospitalini nikafanywa operation mara 3 ya uvimbe. Nikatoka hospitalini, nikatoka feta mara 3, mpaka leo naishi. Kati ya watoto wote hakuna aliyewahi kutana na matatizo kama hayo kati ya wote 12. Ndio maana nasema vita ulio nayo ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Mungu akufanye kuwa nyota katika familia, ufanyike nyota kwa jina la Yesu. Hata kama watakupiga vita, hata kama watataka kukuua mapema, ikiwa Mungu amekuweka kwa ajili ya familia na ukombozi wa familia, hufi mpaka utimize kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi watu wanawaambia mimi siwezi kufa kabla Mungu hajanipeleka nakotakiwa kwenda. Watatumia wachawi, watatumia sumu, watatumia hiki, watatumia vibwengo, watatumia mapepo, watatuma wachawi, watakuja wa kila aina, lakini lazima niende nakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Ameni, ameni. Kama walishawahi kuja na wachawi wa Gamboshi wakaondoka, sembuse wewe wasogeska. Ameni, ameni. Mimi nishawahi kuhubiri hapa, mchawi mmoja wa Gamboshi yuko hapa, amekuja eti anataka nidhuru. Wa Gamboshi yuko hapa, ni ila wewe huwezi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kumuona, ni mpaka uwe na macho ya kiroho. Wachawi wa Gamboshi wakaja wa Ukerewe, wakaja wa Mwanza, wakaja si wa wapi, kila eneo walishakuja, mpaka wa kitaifa kashakuja. Sembuse wewe kidampa wasogeska, unasema wewe ni mchawi, unaweza kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufanye nyota kwa jina la Yesu. Upenye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mchawi anafanya uchawi hapa na anafanya uchawi kwangu, anajifurahisha tu, angalau asikae bila kazi, angalau awe na mazoezi. Ukiona wachawi wote wa hili eneo wanakuja kuroga kwangu, wanafanya tu mazoezi, wasikae bila kazi. Wasikae bila kazi, angalau sasa, angalau anaonekane yumo. Lakini walishawahi kuja. Na nina listi ya wachawi wote wa kijiji hiki wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nina listi ya wachawi wote wa kijiji. Sasa nimeipataje utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba Katika ulimwengu wa roho, Mungu akikuandaa anakutengeneza special. Na mimi nimetengenezwa hivyo kwenye hili eneo kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo sasa kila mmoja lazima, inawezekana na mwingine naongea hapa yumo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umo leo utubu, vinginevyo utafariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua ni mchawi, kamwambie na yule mnayekwenda naye, mama, bwana kule naomba tusiende tena, tutafariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuleta duniani ana kusudi lake. Kwa kuna mtu yuko hapa siku miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, sio wewe naye kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeko hapa utakuwa mwingine. Kuna mwingine ukitembea ile tu hata kukutafuta wanatuma application. Unajiuliza huyu ni makurusa kweli tuliyekuwa naye? Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza mbona tulikuwa tunakaa wote? Mungu ameshakuinua. Ukiinuliwa, hata kama kuna mtu anakutafuta, ni lazima tume maombi. Mara nyingi wana watu nawaambia, jamani, jamani, naombeni nikiwa bado napatikana kwa urahisi, nitumieni. Kuna muda ambao nitakuwa sipatikani kwa urahisi, yaani kunipata mpaka utume maombi, na lazima iwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna wakati ambao mimi niliwahi kwenda kanisa moja nikiwa nina shida na mchungaji na sikumpata. Yaani nilikaa siku 4 sijampata na sikuongea naye. Kwanza kuongea naye ni protocol. Ukifika tu unakuta pale getini wamekaa askari wamepiga miwani yao, wamepiga suti nyeusi na miwani. Alafu wanakuoja wale maintelijensia wanakuoja, wanakuuliza wewe umetoka wapi, una shida gani, unataka nini? Wakamwambia nataka, wakamwambia kama unamtafuta fulani huwezi kumpata, labda uonane na wachungaji wadogo watamfikishia taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe nyota katika jina la Yesu. Si wewe leo Mungu akupe nyota ufanyike nyota nyumbani kwenu. Kuna mwingine tukienda nyumbani wanakuona wa kawaida kwa sababu huna chochote. Lakini kuna mwingine akifika nyumbani, wangapi nyumbani kwao kuna watoto wale ambao wanaonekana wana nafasi nzuri nzuri, matajiri matajiri. Thamani alionayo yule sio kama wewe ulionayo. Na wewe ufanyike nyota, uwe na thamani kwa jina la Yesu. Ukifika nyumbani kwenu na wewe waseme fulani kafika. Sasa wewe unafika nyumbani huna hata 100. Alafu umefika nyumbani. Umefika nyumbani ndio unaanza kula ugali wa nyumbani wa wazazi wako, unaanza kula ugali. Nenda nyumbani ubadilishe maisha ukifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika nyumbani ubadilishe maisha. Wale wazee wa kijijini wanakuja, fulani kaja. Mimi nikienda ukoo mzima wanakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikienda ukoo mzima wanakuja nyumbani. Sasa wanajua wanakuja ni kula, wanakuja na kula na kunywa basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanajua kabisa fulani kaja, fulani kaja, fulani, wanaalikana, kila mtu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuumba na anataka akubadilishe. Maandiko yanasema sasa tumeona kwamba kabla hujaumbwa ulikuwa unajulikana na Mungu alikuwa anakujua na akakuleta akakutakasa. Sasa vita ya mtu aliyebeba hatima. Mimi huwa napigwa vita sana, vita sana kuliko wengine wote. Na ndio maana huwa naomba sana kuliko wengine, kwa sababu najua vita niliyo nayo nisipoomba inaweza ikawa ni tatizo. Wewe kumbuka, unapigana na wachawi wa kijiji, unapigana na wachawi wa kata, unapigana na wachawi wa wilaya, unapigana na wachawi wa mkoa, mpaka wote hao wakushindwe, waamue kulala nyumbani kwao. Una kitu cha ziada. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana wakaalikana wachawi kama 700. Kama 700 wakaja kwenye ulimwengu wa roho, wanakuja kuniangamiza na kuangamiza kanisa lote kabisa, kulifuta kabisa.
Wakaja wakapigwa asilimia kama 80 ya wao wakafa kiroho, maana yake uchawi wao ukapigwa, wakarudi wengine wako goigoi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii ni Mungu anayetenda. Wewe ambaye umekuja kwenye hii madhabahu, Mungu aliyetushindia vita ya wachawi akushindie na wewe kwa jina la Yesu. Walipotoka hapo ikaja vita ya waganga wa kienyeji. Wakaja waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wakaja na wenyewe wanakuja kupigana, wakaalikana na wenyewe hadi Wabariadi walikuja, lakini Mungu akapiga na akatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mchawi au mganga yeyote anayeweza kunibabaisha. Kwa hiyo ni lazima Mungu akupe neema katika maisha yako, ufanyike nyota kwa jina la Yesu. Ufanyike nyota kwa jina la Yesu. Tukisoma Biblia tunaona Yusufu. Yusufu ndani ya Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo pale, utaona ile sura ya 37. Utaona Yusufu alizaliwa. Kwenye familia yao walikuwa watoto 12, watoto wa Yakobo. Yusufu alipozaliwa, kakazaliwa mwishoni mwishoni kule kwa mke wa Yakobo anaitwa Raheli. Kakazaliwa mwishoni, mama yake alikuwa ni tasa hazai, kakaja kuzaliwa mwishoni. Kalipozaliwa kakaja na nyota. Kakaanza kuota ndoto, kanaota, kanaona kako na ndugu zake. Kakaota ndoto ya kwanza akasema, nimeota ndoto, tulikuwa shambani tunafunga miganda, alafu mganda wangu kainuka ukasimama, alafu ya kwenu ikalala chini kasujudu. Kakawaambia wenyewe wale ndugu zake, akasema, ina maana sisi kweli tutakuja tukusujudie, tukuabudu, yani tukupigie magoti sisi? Alafu kanakosema ni kadogo kadogo kabisa ka familia. Akaota ndoto nyingine, akaota anaona nyota 11, mwezi, jua na nyota 11 zinamwinamia. Kwa hiyo Yakobo baba yake akajua ni yeye nyota, nani, jua ni yeye, mwezi ni nani, ni mke wake ambaye ni mama, alafu zile nyota 11 ni wale watoto 11 wa Yakobo, ukiweka na yule mwenyewe mwota ndoto wanakuwa 12. Kwa hiyo anasema wale 11 waliobaki watamwinamia na baba yake akiwepo. Baada ya miaka kupita kama 10 na kitu hivi, Yusufu akapelekwa, kwanza akauzwa Misri. Alipouzwa akanunuliwa kama mtumwa, akaanza kufanya kazi ya utumwa kwenye familia ya Potifa ambaye ni kama mkuu wa majeshi wa Misri. Alipotoka pale akasakiziwa kesi ya ubakaji wa bosi wake, mke wa bosi wake amembaka. Hiyo vita kaishinda, akapelekwa gerezani, akakaa gerezani, baadaye Mungu akamtoa. Alipomtoa, maandiko yanasema akaenda kutafsiri ndoto ya Farao. Alipotoka gerezani akaenda kwa Farao, ameota ndoto, Farao ameshindwa kuipata tafsiri yake. Yusufu akaenda kutoa tafsiri. Farao ambaye alikuwa ni mfalme aliota ndoto ya kwamba ile ndoto ikiwa na maana kwamba kuna miaka 7 ya njaa ya shibe, ya miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo ile miaka 7 ya shibe chakula kitakuwa kingi, alafu itakuja miaka mingine 7 ya njaa kali sana. Kwa hiyo Yusufu akamwambia, naomba ufanye hivi, uhakikishe unakusanya chakula cha kutosha miaka 7, alafu kitakachotosha kula miaka 7 ile ya njaa. Kwa hiyo Yusufu akatoa maelekezo, na Yusufu akamwambia mfalme, akamwambia, naomba uweke mtu mwenye akili atakayesimamia haya. Farao akasema, sina mwingine, ni wewe mwenyewe. Aliyekuwa anatoa tafsiri ya ndoto kametoka gerezani, kalikuwa kamevaa uniformu ya gerezani, kanaenda kutoa tafsiri ya ndoto. Alipotoka pale akamwambia, wewe utakuwa ndiye waziri mkuu wa nchi yangu. Kwa hiyo yule akawa ndiye waziri mkuu. Nani? Yusufu. Kafanyaje? Kaanzia kwenye matatizo, kaanzia kwenye shida, kaanzia kwenye mara kufungwa, mara nani kesi ya ubakaji, mara atupe ndani ya birika, mara auzwe kama mtumwa, alafu baadaye sasa akaja kuwa waziri mkuu. Unayemuona leo ana vita, kesho yake inang'aa kama jua kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona una vita unapigana nayo, ujue unakuja kung'aa siku zijazo. Ubarikiwe na Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Ufanyike nyota kwenye familia yenu. Tunaona kwamba huyo ni Yusufu. Kabla hajawa waziri mkuu, amesakiziwa huku, kapigwa huku, kapigwa huku, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Lakini tunamwona hata Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe amezaliwa, tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 pale, ule kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaona Mathayo anasema kwamba Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema kafanyaje? Maandiko yanasema wakati Yesu amezaliwa kipindi cha mfalme Herode, maandiko yanasema mfalme Herode alifanyaje? Hebu niwashie mic kwa. Umekata. Walikuwa na test. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa mfalme Herode akafanyaje? Akataka kumuua akiwa bado mdogo. Lakini malaika akamwambia mama yake, akamwambia Yusufu baba yake na mama yake, akamwambia nendeni Misri, mkakimbilie Misri, maana mtoto anatafuta kuuawa. Ikabidi wakimbie. Yesu na uungu wake ni mwana wa Mungu akakimbia. Kuna baadhi ya vita ambavyo lazima ukimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi ya vita lazima ukimbie. Kuna zingine sio za kupigana, zingine za kukimbia ili uzipishe. Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu akawa amepelekwa Misri, baadaye akarudishwa. Herode alipokufa Yesu akarudi. Lakini tunaona wakati amepelekwa kule Misri uhamishoni kumkimbia Herode, maandiko yanasema Herode akaamrisha watoto wote nchi nzima wenye umri wa miaka 2 kushuka chini wote wauawe, akijua kwamba akiwaua hao wa miaka 2 na yeye Yesu atakuwemo, kwa sababu alikuwa anajua ndiye amezaliwa. Kwa hiyo kwenye kipindi, kwenye umri huo na Yesu atakuwemo. Kumbe wakati na wao wengine Yesu hayumo. Wanaokutafuta watakutafuta wakifikiri upo, kumbe umeshaondoka, haupo. Yesu alikutana na majanga kama matatu, kama manne. Yesu, la kwanza ni lile la kutaka kuuawa na Herode. La pili ni lile ambalo Yesu akiwa mlimani amefunga na kuomba, alikuja kujaribiwa na shetani ili aweze kumwacha Mungu halafu atumikie kusudi la shetani. Jambo la tatu, Yesu akiwa kwenye huduma wakati anafundisha aliwaudhi wale Wayahudi. Alipowaudhi wale wakuu wa makuhani wakampeleka kwenye ukingo kama nanilii, wakampeleka kwenye ukingo ili wamtupe chini. Maandiko yanasema wakati wanataka kumsukuma ili wamtupe aanguke afe, akapita katikati yao, akawapita katikati yao, akashangaa ameshaondoka. Lakini lingine alilokutana nalo ndio hiyo kifo cha msalaba. Kwa hiyo majanga hayo manne yote yalikuwa yanatafuta kutotimiza kusudi aliloitiwa. Hata ile kuuawa walijua waliomuua walijua kwamba wamemmaliza. Lakini Mungu, hata kama umeletewa matukio ya aina gani, Mungu atakupitisha, utapita na utapenya kwa jina la Yesu. Hata kama watu watakutafuta kwa namna wanavyojua, lile kusudi uliloitiwa lazima litimie. Mungu kama amekuita kwa ajili ya jambo fulani, hautakufa mpaka utimize hilo jambo kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea, hakuna atakayekufa mpaka Mungu atimize kusudi lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akupe neema na akupe nguvu ya kusimama katika maisha yako. Upewe neema ya kushinda. Kwa hiyo nimesema kwamba, leo kama mmeandika, nimesema kuna Mathayo, amini kuna Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5 Mpaka mstari wa 20. Alafu kuna sura ya 39 ya Mwanzo mstari wa kwanza, unaweza ukasoma na kuendelea, lakini kuna mistari baadhi ambayo unaweza ukaisoma. Lakini hii mistari ndio ile nani niliyoitaja hapa, ndio maelezo niliyoyatoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile mistari niliyokuwa naisema kwa yule anayeandika, kuna Mwanzo, yani waandikie vifungu. Nilikuwa nachambua baadhi ya mistari. Kwa hiyo nimechambua mistari hiyo kutokana na kile nilichokuwa nakielezea. Maana yake kwenye hapa ni ushauri wa Yusufu kwa Farao afanye nini ili nchi yake isikumbwe na njaa. Lakini hapa ni maamuzi aliyoyatoa Farao. Maamuzi ya Farao kwenye hii sura ya mstari wa 37 mpaka 45, baada ya kuamua akasema hatuna mtu mwingine tunayeweza kumweka kwenye nafasi hii, tunakuweka wewe. Akamweka kuwa mkuu katika nchi ya Misri, kasoro yeye tu. Akamwambia mimi ndiye nitakuwa mkubwa wako tu, wengine wote watakuwa chini yako. Kwa hiyo akawa ni mtu mkubwa katika nchi. Hapa Mwanzo hapa inaonyesha yale mapito aliyopita mwanzoni, wakati anauzwa, ndugu zake wanamuonea wivu mpaka wanamtupa, wanaamua kumuuza, baadaye akapelekwa Misri. Hapa ndio akawa anafanya kazi katika nyumba ya Potifa, na baadaye kufungwa gerezani, na baadaye akaja kutoka na kuwa mfalme, waziri mkuu. Kwa hiyo ni kwamba tunapokuwa katika maisha yetu ya kiroho, tujue kwamba ukibeba hatima kubwa, vita yako itakuwa kubwa. Ikiwa wewe una nyota kubwa, utapigwa vita sana. Na mwingine unakuta anapigwa vita kwenye uzao kwa sababu nyota yake iko pale. Unazaa, unaolewa, huwezi kuzaa, au huwezi kubeba mimba, au kama ni mwanaume huwezi kuzaa. Inakuwa ni vita kwa sababu nyota yako iko pale. Kupitia uzao wako ndio kuna nyota pale. Mara nyingi wanawaambia watoto wote hawalingani na hawafanani, na nyota zao hazifanani. Wote watazaliwa, lakini kuna mwingine atatoka atakuwa nyota ya familia, na uwezo ukajua ni yupi. Wakiwa bado wadogo huwezi ukajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watoto wengine mmoja tu kabadilisha familia nzima. Yaani ukifika unajua, si mfano ukifika pale kwa nani, kwa Sidi. Si mmoja ndiye kabadilisha familia nzima, hadi wengine wameponea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikufanya nyota, utafanyika nyota kwa wengine, utafanyika nyota kwa ukoo wako, ndugu zako utafanyika nyota kwao, mpaka na wao watabarikiwa kupitia wewe.
Mungu alizokupa. Kwa hiyo vita yako ulionayo, yale unayoyapitia, usiwaze kwa sababu ya bahati mbaya, ni nyota, kile ulichobeba. Kile ulichobeba ndicho kinatafutwa. Kwa hiyo mara nyingi sana ukikuta tunapigana vita, mwaka msiku mwaka fulani kwa tunajiuliza, mbona kanisa hili tunapigwa vita sana kiroho? Mara wachawi, mara hawalali, mara wafanyeje? Mungu akatuambia kwa sababu ya kile mlichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Kile mlichobeba ni kikubwa zaidi, ndicho kinapigwa vita. Ukibeba kitu kikubwa utapigwa vita zaidi, lakini kikubwa usikate tamaa, kikubwa usivunjike moyo, hata kama unapigwa vita usiku na mchana.